Zadumu
Milele na milele.
milele hata milele.
Fadhili zako, fadhili zako
Fadhili zako zadumu
milele na milele.
milele hata milele.
Hello. Niko kwenye kipindi. Niko kwenye kipindi live. Shalom, shalom.
Simba hutindikiwa wanajaa, bali mwenye haki hutomuacha, hakosi chochote chema. Fadhili zako ni kizazi na kizazi, na kusifu hata kwenye machozi, hubadiliki, we Mwenyezi.
Kwani hata usipojibu bado wewe ni Mungu.
Karibuni,
Nitakuabudu, nitakuabudu.
karibuni tuendelee na kipindi chetu cha leo. It's a blessing kuwa hapa.
Bwana,
It's a blessing.
wewe ni mkuu,
Ni baraka kuwa hapa. Amen.
hufananishwi.
Amen. It's a blessing kuwa hapa.
Oh Bwana, Bwana.
Jana najua mvua ilikuwa inasumbua, ndio maana kwa wengi network ilikuwa inakata jana na juzi. Kumekuwa na mvua usiku na ikavuruga network kidogo, lakini leo tunamshukuru Mungu kwamba tupo na tupo live. Tupo live kabisa. Karibuni sana, karibuni sana, tuendelee na kipindi chetu cha leo, na asanteni kwa kujoin na asanteni kwa uaminifu na kuweza kushiriki kila siku kwenye kipindi ambacho nakuwa nacho saa 4 usiku. Najua wengi mko kazini, nakuwa na mambo mengi, saa hii umechoka, unatamani kupumzika, uanze siku mpya, lakini unajikaza, wengine usingizi ni mkali, but still you here kuweza kujifunza. Na namshukuru Mungu pia hata kwangu, pamoja na mambo mengi na changamoto nyingi, bado ameweza kunipa nafasi ya kuwepo live. Hii ni baraka na ni neema ya kipekee sana, kwa sababu siku kama ya leo inakuwa na ibada kanisani na mambo mengi sana, so ninaporudi nyumbani kweli mwili unakuwa umeshikwa, lakini bado naweza kukaa nikaweza kuzungumza kwa saa mzima na watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu. Asanteni sana wale ambao pia mna support huduma yangu kwa hali na mali. Mungu awabariki sana kuwazidisha na kuwaongeza. Na leo tunakuwa na sehemu ya pili ya somo la majukumu ya mwanaume kama baba kwenye familia. Last week tuliangalia sehemu ya kwanza ya kipindi hiki na tuliangalia majukumu ambayo tuliweza kujifunza ni manne. Majukumu ya mwanaume kama baba kwenye familia, tukaangalia vitu vinne, na cha kwanza ilikuwa ni kutoa guidance, to provide leadership, na tulisoma andiko la kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari kuanzia wa 9, na tukawa tumeangalia kwa upana kabisa habari ya majukumu ya mwanaume kama baba wa familia. So tumshukuru Mungu tunapoenda kuanza kipindi cha leo. Nitafanya recap kidogo ya last week, alafu tuendelee na kipindi kipya. Father, we thank you for the time we've been graced to be alive. Thank you for your mercy. Asante kwa neema yako tunapoenda kuangalia maneno yako usiku wa leo na kujifunza na wanaume na wanawake hawa ambao wako live kunitazama na kusaidia kila akili ipe ufahamu wepesi kuweza kuelewa kile ambacho Mungu unasema na watoto wako, katika jina la Yesu, amen. So leo tunaenda kuangalia sehemu ya pili ya kipindi hiki, lakini kabla ya kuunga sehemu ya pili, huenda wengi ni mara ya kwanza ndio una join kabisa leo, wengine ndio mmeanza kunifuatilia Mmeanza kunifuatilia jana baada ya kuona nimepostiwa maeneo mbalimbali na tumeungana leo. So tuliangalia last week majukumu ya baba kama majukumu ya mwanaume kama baba kwenye familia, kama baba wa familia, majukumu ya mwanaume. Na tukaangalia jukumu la kwanza tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari kuanzia wa 9, tukaona katika ile sala inasema, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje. Na tukaangalia cha kwanza kwamba majukumu ya baba kwenye familia, cha kwanza ni kuestablish ufalme, kuprovide leadership. Ufalme ni government. Let your kingdom, let your government come. Kwa hiyo mwanaume kama baba ana jukumu, anawajibika kuprovide guidance au leadership, maongozi ya familia yake, kutuambia kama family future yetu ni nini, tunaelekea wapi, kesho yetu ikoje. So hii ni kazi ya baba kuprovide guidance kwa family. Na nyumba yoyote ambayo inatokea kwamba baba hana maamuzi, baba hana maongozi, baba hajui future inakuwaje, kila kitu ni mama anafanya, mara nyingi nyumba haisimamagi sawa sawa. Baba anapokuwa mkia na mama akawa kichwa, tayari umeshavunja utaratibu wa kimungu wa ku raise family. Maana Mungu ni Mungu wa kanuni, Mungu ni wa principles, na haijalishi huyu mume ana fedha au hana fedha, lazima ajitahidi kuprovide guidance kwa family yake, hata kupitia maombi na mafundisho na vitu mbalimbali, lakini anatakiwa kuwa mstari wa mbele kutoa guidance. Ndio ambayo tukaangalia, nasema ufalme wako uje. Na cha pili tukaangalia kwamba mapenzi yako yafanyike. Ni jukumu la mwanaume kama baba kusimamia au kuimpose mapenzi yake katika familia, kuthibitisha matakwa yake juu ya watoto wake. Na tukaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 28 ambako Isaka anamwambia mwanaye usioe katika mabinti hawa kwa sababu si watu wazuri, nataka urudi kwa watu wangu ukajitwalie mke kule. The same thing jana tuliangalia kwa Ibrahim pia, anamwambia mjakazi wake aende Mesopotamia, Iraq ya leo, kwenda kumchukulia mtoto wake mwanamke. So anatengeneza mpaka maamuzi ya future ya mtoto wake kwamba hata kama nitakapokuwa nimekufa au sipo kesho, basi huyu anawajibika kufanya hiki na hiki ili maisha yao yaweze kusimama. Na tukaangalia jukumu la tatu ni utupe riziki yetu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, Timotheo wa kwanza 5:8 inasema asiyewatunza wakwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Asiyewatunza wakwao ni mbaya kuliko asiyeamini. So ni jukumu la baba kuprovidea familia yake, kuiprovidea mambo manne au matano hivi. Cha kwanza, chakula. Ni jukumu la baba kuhaso, kupambana juu chini kuhakikisha familia yake inapata chakula. Ni jukumu la baba kulisha familia yake ipate chakula. Na jukumu la pili B kwenye hiyo sehemu ya tatu ya utupe riziki yetu, jukumu la pili ni malazi, kujua watoto wake wanalala wapi, mke wake analala wapi. Hii ni kazi ya baba. So kifupi ni kwamba jukumu la kulipa kodi ni la baba. Baba anapaswa kupambana kuprovide kodi ya familia yake kama wamepanga, au kuprovide nyumba ya kuishi kwa familia yake. Ni jukumu la baba kama ni kijijini kutafuta miti, kujenga nyumba ili watoto wake na mke wake wakae. Sio jukumu la mama. Mama akifanya tunamshukuru kwa sababu amefanya majukumu yasiyokuwa ya kwake, lakini ni jukumu la baba kuprovide malazi, si mavazi, kuvisha watoto wake. Hii ni kazi ya baba. Baba wengi sana akishalipa ada akalipa kodi, basi kamaliza. Hajui watoto wanavaa nini. Akishashalipa ada hawazi uniform za watoto, hajui soksi wanatoa wapi, hajui kama tai imepotea, hajui kama sijui mtoto hana sweta. Yeye ni kodi, ni ada tu, akilipa ada kamaliza. So inabaki ni majukumu ya mama kujua uniform atoe wapi, afanye nini. Si sawa. Mavazi ya familia yako ni jukumu lako kama mwanaume. Namba C, namba D, afya na matibabu.
Afya na matibabu ni jukumu la baba wa familia kuangalia familia yake katika eneo la afya na matibabu. Tuliangalia last week kwamba ni jukumu la baba. Ndio maana unaona kwenye kitabu cha Marko, kuna kwenye kitabu cha Marko kuna mtoto wa akida mmoja. Kuna mtoto wa akida mmoja ambaye alikuwa anaumwa na akawa katika hali ya kufa. Baba yake akatoka nyumbani akaenda kutafuta mahali ambapo Yesu yupo na akaenda kumsii aje kumponya mtoto wake. So ni jukumu la baba kutafuta matibabu ya mtoto, kupambana juu chini. Kama hospitali imeshindwa kuhamia hospitali nyingine, ni jukumu la baba. Ni jukumu la baba. Nao kulala na mtoto hospitali anaweza akaachiwa mama, lakini baba ndio wa kuhangaika kujua apate wapi hela ya malipo ya huduma. Baba, ni kazi yako. Baba kama mzazi wa kiume una jukumu kubwa sana la kuangalia matibabu ya familia yako panapotokea magonjwa. Baba ndio wa kuhaso juu chini. Namba E, jambo la tano katika hii sehemu ya tatu ni elimu. Elimu ya watoto ni jukumu la baba, kulipa ada, kulipa tuition fees na kila kinachohitajika ili mtoto aweze kusoma, tena elimu nzuri. Nikiwa nafundisha leo kwenye ibada nikawaambia wanangu kwamba kama baba uliishi maisha ya shida ya kusoma St. Kayumba na unapanda daladala na unakaa pale penye joto pale wanapoita Bunsen burner. Kama ulikuwa kwenye maisha ya jinsi hiyo, na leo mtoto wako tena anasoma maisha hayo ya kwenda shule na kopo na mfagio, na we una fedha, we ni mchawi. Wewe ni mchawi, kwa sababu hupaswi kuwapitisha watoto wako kwenye mateso ambayo umeshayapitia. Wewe unatakiwa kupambana ili wanao wasijue aina yote ya dhiki na taabu ambayo wewe uliwahi kuipitia. Ni jukumu lako kupambana kuhakikisha ya kwamba kama ulikuwa unatembea maili 1 kwenda kusoma au kilomita sijui 3, kilomita 5 kwenda kupata elimu, wanao leo wana haki ya kubebwa na magari kwa sababu baba yao alishateseka, hawapaswi kuteseka tena. Mtoto wako hawapaswi kukosa chakula. Na wewe baba ukiwa hai, una macho mawili, una masikio mawili, una mdomo, una mikono miwili mizima, miguu miwili mizima, basi kwa sababu umefutwa kazi sasa ni wa kukaa nyumbani tu, unakaa tu ndani, there's nothing you're doing for your family. Ni kosa la jinai. Unapaswa kupambana ili watoto wako wasome shule nzuri, wajifunze elimu ya hali ya juu, high level, kwa sababu watoto ambao wanasoma shule international, sijui Harvard, sijui St. Mary's, sijui wapi, unakuta akiwa darasa la 3 anasoma masomo ambayo tunayasoma kwenye shule za kawaida, tunayasoma tukiwa form 3, form 2, form 1, form 1, form 2. Mambo ya biology, what is biology? Hawa watoto wanasoma what is biology darasa la 3. Lakini mtoto wako unampeleka St. Kayumba mpaka darasa la 7 anakuja kusoma kwa kizungu what is biology akiwa form 2, form 1, ambayo ni makosa. So unakuta hawawezi kukutana kwenye ushindani wa kielimu na watoto ambao wanasoma shule nzuri za kimataifa, international schools. Ndio maana kama baba unapaswa kupambana, kuhaso, kufunua dunia juu chini ili upate fedha, uwe na nguvu ya kiuchumi kuweza kutunza familia yako na kuandaa watoto wako kuendana na ushindani wa kiteknolojia wa maisha ya kileo. Sasa ukimwachia mama majukumu yote, utakwamisha watoto wako na kesho watakulaumu. Wanao wasiposoma hawatakuja kumlaumu baba mdogo wala baba mkubwa. Najua leo unasema baba yangu hakunisomesha, ndio maana na maisha haya na haya. Na wewe kesho utaambiwa baba hakutusomesha, ndio maana tuna maisha A, B, C, D. So hilo ni jukumu la baba kuangalia elimu ya watoto. Number 4 tukasema, anasema utuokoe na yule muovu. Kwa hiyo ni jukumu la baba kulinda familia yake. Nikasisitiza kabisa kwamba ni muhimu kufahamu wanao wanaangalia CD gani. Siku hizi kuna hizi filamu ambazo zimetafsiriwa Kiswahili. Unakuta kuna katuni ya Kizungu Alafu kuna Waswahili fulani wa Kariakoo hawa wanaitafsiri, au katuni ya Tom and Jerry ya Kizungu wanaitafsiri Kiswahili. Hizi katuni mara nyingi hawa wakalimani hawajasomea haya mambo ya kukalimani, kwa hiyo hawajui ethics za kuzungumza kwenye media, kwa sababu unaposoma, mimi nimesoma journalism na public relations, nimesoma journalism na kwenye mambo ya uandishi wa habari kuna kitu kinaitwa media law ama sheria ya mambo ya habari, na kuna vitu huruhusiwi kusema. Sasa unakuta mtu ametafsiri movie ya watoto na anatukana matusi mule ndani, pumbavu kabisa, shenzi wewe, huna akili, pumbavu mjinga. Sasa unakuta mtoto wako wa mwaka mmoja ameshajua kusema pumbavu, na wewe useme hayo maneno nyumbani, kumbe ameyapata kwenye katuni ambazo unanunua na kumpa kutazama, kwa sababu ni katuni za Kiswahili. Kama unanunua katuni za Kiswahili, ni bora ununue katuni za Mr. Twiga, hizi ambazo zinaonyesha TBC. Kama hutaweza kununulia kizungu ambayo haijatafsiriwa, tena nazo pia uchunguze ni katuni gani, maana pia ulimwengu umeharibika na kuna katuni ambazo zinafundisha mambo ya ushoga kabisa, zimetengenezwa kumfundisha mtoto ya kwamba unaweza ukawa na mama wa kiume na baba wa kike. So it's terrible, it's terrible. So kama baba utuepushe na ule mwovu, maana yake una haki ya kulinda watoto wako na kujua wanaangalia movie ya namna gani, Wanaenda kucheza wapi, wanacheza na nani, wanajifunza nini huko ambako wanacheza. Kama mtoto wa kike ni wa kiume, unamuuliza nani huwa anakushika sehemu za siri, na utengeneze urafiki naye ili akwambie fulani ananifanyaga hivi shuleni. Kuna watoto wanaenda boarding, kuna watoto wanaenda shule za kuchanganyika na wanaanza kulawitiwa wakiwa wadogo, lakini wazazi hawafahamu mpaka mzazi anakuja kugundua. Asante, ameelekeza kwamba ni katuni za akili za TBC ziko, kuna CD za katuni za akili. So kuna watoto wanakuwa mashoga, wanafundishwa ushoga tangu watoto, mzazi anakuja kugundua akiwa mtoto ameshaharibikiwa. Kuna watoto ambao wameanza kuingiliwa wakiwa nyumbani kwao, houseboy anamuingilia. Kuna wengine analala na dada wa kazi. Dada wa kazi usiku anaanza kumchezea maungo, anamwamsha, anachukua kikono chake, anamfundisha vitu vya ajabu usiku. Wewe ufahamu. Unashangaa huko na mtoto wako umekaa, anakuja anakubusu mdomoni. Unashangaa amejifunza wapi? Kumbe kuna mtu anamfanyisha ya mambo ya kiharamia. Lakini kwa sababu hauna ukaribu na mtoto wako wa kiume, ndio maana ufahamu kama baba nini kinatokea kwenye maisha yake. Baba yangu alikuwa anakaa ananiambia, mzee Shaboka, alikuwa anakaa ananiambia, Nick, mtu yeyote akikushika kalio piga mpaka uue. Sasa najua siwezi kuua, lakini ikaanza kunijengea tangu nikiwa na miaka 5 6, ananiambia ni marufuku mtu kukushika makalio, hasa mwanaume mwenzako. Ananiambia kabisa mtu yeyote asikuvutishe sigara. So nikaenda shule nikiwa nafahamu ya kwamba napaswa kuwa makini. Napaswa kuwa makini na mtu yeyote ambaye ana michezo ya matakoni matakoni, nikiwe makini na yeye. So ikanisaidia kuepuka haya majanga ya ngono za jinsia moja tangu nikiwa mtoto. Aliyenisaidia ni baba. Maisha yangu yote nimefanya ujinga wa namna mbalimbali, lakini sijawahi kujihusisha na mambo ya ngono za jinsia moja, wala sijawahi kuvuta bangi my life, all my life. Kwa sababu mzee alikuwa anasisitiza mara kwa mara, anakaa na sisi watoto wa kiume na kila mmoja ana provide muda na yeye. Kuna wakati baba alikuwa anakaa na sisi kama familia, kama watoto wa kiume, watoto wake tulikuwa watano, tunakaa na baba, tunazungumza naye, tunasafiri naye, tunaenda mbugani, tunaenda wapi, akiongea na sisi mambo mengi ya maana ya kutusaidia. Lakini pia kuna saa alikuwa anachukua mmoja mmoja, anatoka na wewe, anakusemesha vitu vya msingi, naenda naye kazini kwake, najua anafanya kazi gani, najua ina ugumu gani, najua changamoto zake, namsaidia vitu mbalimbali. Babangu amenifundisha kupiga kiwi nikiwa mdogo sana, hata sifika miaka 7. Na nipa kiatu napiga kiwi, ananiambia ng'arisha, weka juani. He was teaching me to be a man tangu nikiwa mdogo. Sasa kama baba, ni jukumu lako kumlinda mwanao na dunia ya leo, kumwambia habari za ushoga, kumwambia habari za usagaji, kumwambia habari za madawa ya kulevya na madhara ya uteja, kumwelezea kabisa, mwanangu, haya madude unapoyatumia kwa mara ya kwanza yanakuvutia, unaanza kuona huko dunia nyingine, lakini yakishaingia kwenye damu ni mateso. Mtembeze, muonyeshe mateja walipo, muonyeshe, mwambie haya ndio yanayotokea ukivuta madawa, hiki ndio kinatokea. Nenda naye hospitali, muonyeshe wagonjwa kwa sababu ya uteja. Mfundishe mwanao kama baba, muelekeze maisha ni nini. Usimuone ni mdogo kaona hana akili. No, Watoto wa siku hizi wana akili isivyokuwa kawaida, wako smart, wako sharp kuliko sisi wazazi wao. Mwanangu mdogo huyu Ivan wa miaka 2 ana operate simu zangu zote, ana operate computer, ana operate screen zote, anajua kuwasha TV, anajua kutafuta channels, anajua kuweka CD, kutoa. He's 2 years. Lakini akili yake ni sharp. Mimi nikiwa na miaka 2 si nilikuwa nafanya ujinga gani? Sasa tuna maisha ambayo yanabadilika. Biblia inasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Maarifa yataongezeka. Kwa hiyo wanao wana maarifa makubwa kuliko ambavyo wewe unafikiria. Wanangu simu zangu zote, hata niweke password sio ya nini, wanakalili ninavyoitoa. Nikiweka pattern na wanatoa wenyewe patterns kwenye simu zangu. Sasa kama ni baba ambaye kwenye simu umejaza picha za ngono, sio tunaangaliaga na mkeo, watoto wako wanaanza kujifunza upuuzi kupitia simu yako. Be very careful kama mzazi. Kila ambacho unakifanya unaambukiza kwa mtoto wako. Mnapogombana na mke wako mbele ya watoto, usidhani kama ni sifa kuonekana mbogo ndani ya nyumba. Kuna kitu unawafundisha kibaya watoto wako. Ndio maana unaona katika familia mbalimbali unakuta kama baba ni mlevi, watoto wanapoenda kucheza baba na mama, mtoto anaanza kuigiza, anarudi nyumbani, anagonga mlango huku amelewa, anayumba yumba, anashika na sigara mdomoni. Hii ndio kitu ambacho unamfundisha, kwa sababu watu wanajifunza kupitia observation, kuangalia, kutazama, wanajifunza kupitia kutazama. So kile ambacho unakifanya kama baba kwenye nyumba, kile ambacho unakifanya kama baba kwenye nyumba unafundisha watoto wako, na kuna kitu ambacho unawaambukiza kama baba. Ni makini, ni bora kuwa makini. Nimeona wazee kadhaa ambao anamchukua mtoto wa miaka 5, mtoto wa miaka 6, mtoto wa miaka 7, sorry, kisha anaenda naye kwenye baa, anaagiza pombe, anamwagizia mtoto soda na chips mayai, wanakaa wanakunywa, yeye anakunywa bia, mtoto anakunywa soda. Anaambia hii usinywe wewe, bado mtoto, hii usinywe. Kwa hiyo maana yake anamfundisha mtoto tangu mtoto udogo kwamba nikiwa mdogo nisinywe, ninywe soda, nikiwa mkubwa natakiwa kunywa bia, sio soda. Unashangaa mtoto miaka 16 ameshakuwa mlevi, lakini aliyemfundisha ni baba mzazi. Unapomtuma mtoto sigara, unamtuma mtoto wako wa miaka 7, miaka 8, miaka 9, miaka 10 sigara dukani, unamfundisha kuwa mvutaji. Ndio maana kuna wakati ukitupa zile sigara, ngoja nikwambie, mimi nimejifunza kuvuta sigara nilipokuwa mdogo kupitia baba yangu mdogo. Baba mdogo alikuwa anakuja nyumbani, baba hayupo, yupo kazini, baba mdogo amekuja kutembelea nyumbani, unatumwa, wewe kisa njoo, kalete sigara, kalete sport, kalete SM, kalete nyota. Anakuja anakwambia kaniwashie. Unaenda unamwashia sigara, unamletea, anavuta, akimaliza anapiga kile kichungi anatupa. Umeshaona. Baadaye akipinda kona, unaokota kile kichungi, unaenda unajificha jikoni, unawasha, unapiga na wewe. Kwa hiyo nikajifunza kuvuta sigara kupitia baba wadogo nyumbani kwetu, under my father's roof. So uharibifu wa mtoto unatokea ndani ya dari yako. Kuna wadada ambao na vijana wengi wamejifunza mambo ya zinaa na ngono kupitia picha za ngono ambazo wadada wa kazi wanaangalia wakati baba na mama wako kazini. Dada, kwa sababu mmeshawazuia kuwasha TV mchana, umewazuia wadada kuwasha TV mchana, so wakati nyie mmeondoka hampo, nyumba haina CCTV cameras. Watoto wametoka shule, dada amemaliza kazi zake, anaanza kuangalia picha za ngono kwenye TV yako sebleni. Na kwa sababu anaogopa watoto wasije wakasema, anaangalia nao. Anaanza kuwaharibu watoto wako wakiwa wadogo, wanaanza kujazwa mambo ya ngono kichwani. Ndio maana unashangaa mtoto wako miaka 17 ana mimba, 16 ana mimba, 15 ana mimba, unashangaa kajifunza wapi? Mbona anampeleka kanisani? Kumbe kanisani anaendaga Jumamosi tu kwenye mazoezi ya kwaya na nini, lakini nyumbani ndiko watoto wengi wanakoharibikia. Mama mmoja akawa anafundisha akasema, binti wa mchungaji anasema alivunjwa bikira na kiongozi wa kwaya kanisani kwenye parking, kwenye parking lot ya kanisa ndani ya gari ndipo alipovunjiwa ubikira wake. Sasa mambo kama haya, kama baba utengenezi urafiki na watoto wako, wewe ni ukali, We ni kufoka, we ni kupiga. Ukija nyumbani ni mbogo ushikiki, huna muda na watoto, hujui changamoto ambazo unazipitia, hawawezi kuuliza maswali, hawajui wanaume ni nini. Hata wengi mna struggle leo, hata ufahamu majukumu yako kama mwanaume kwa sababu haukuwa na baba aliyekufundisha. Kama baba una watoto wa kike, anza kuwatoa out wewe, wapeleke Serena, wapeleke Movenpick, wapeleke Hyatt Kempinski, eh? Wapeleke New Africa, wapeleke Ramada Resort, eh? Wapeleke kule kula nao, ili kesho akipata kajamaa kakampeleka Movenpick anapafahamu, sio kitu kigeni. Kesho akipata mwanaume akampeleka Kilimanjaro Hotel Kempinski anapajua, sio kitu kigeni. Kesho akipewa zawadi akaambiwa nakupenda na mwanaume hashangai, maana baba unamwambia nakupenda. Sio matusi eti ni matusi kikwetu baba kumwambia mwanawe kike anampenda. No, anza kumwambia wewe, ili akija kuambiwa na mwanaume mwingine isimshtue, anajua mbona mababa wananiambia. So asishangae. You have to be a good father to your children. Unapaswa kuwa baba bora kwa watoto wako, kuwajenga katika misingi ambayo dunia haitakuwa na jipya la kuintroduce kwao. Unapaswa, mtoto wako ameshafika form 1, ataenda kufundishwa mambo ya reproduction. So kama baba unapaswa kukaa naye mtoto wako wa kiume kumfundisha. Mwanangu alipofika miaka 16 nilikaa naye nikasema, nikazungumza naye miaka 15, 14, 14, nikamwambia sasa hivi umesha bare, na kwa sababu umebare una mbegu za kiume, na hizo mbegu zikiingia kwa mwanamke mwenye ambaye ameshapevusha mayai yake anapata mimba. Sasa mimi siko tayari kuwa babu katika umri huu. Watch your steps, watch your moves, jiepushe na ujinga wa ngono. Nikazungumza naye kwa uwazi, nikamfundisha elimu yote mpaka mambo ya ukimwi, mpaka madhara ya ukimwi, na kaa naye naongea naye kama baba. Mwanangu mwingine ana turn miaka 10 mwezi wa saba mwaka huu. Nitazungumza naye, kaa naye namueleza what is to be a man. So Mungu akusaidie kama baba kuacha maisha ya kijinga ambayo wazazi wetu wengine walifanyaga ya kukaa mbali na watoto. Wewe ni wa kufoka tu. Nitamwambia babako, kazi yako ni kuja kufoka, kazi yako ni kuja kutukana, kazi yako ni kuja kuwa mbogo ndani ya nyumba, lakini hakuna cha maana ambacho unafundisha watoto wako. That is very wrong. Haipaswi kuwa hivyo. Kama baba unatakiwa kuprovide guidance, unatakiwa kulinda. Sorry, somebody was trying to call me. Unatakiwa kulinda watoto wako. Kama baba, wafundishe wanao kumtumikia Mungu. Usiende kanisani, ibada tu imeisha, umechomoka, umetoroka, umeingia kwenye gari, umeondoka. Unawajenga watoto kufahamu ya kwamba kanisani kuna watu wengine wanapaswa kuhudumia, sio sisi. Kama baba, join fellowship. Wahi kanisani, wape watoto wako sadaka kubwa, wape sadaka za noti, sio vishilingi 500, shilingi 200, shilingi 50 kama sadaka. Ni dhambi. Unapofundisha wanao, wafundishe kumtolea Mungu, wafundishe, waonyeshe kuwa ni fahari kumtumikia Mungu. Siku moja chukua familia yako yote, watie kwenye gari, nenda kanisa Jumamosi, mkadeki kanisa, mkafagie, mkakatie nyasi kama kuna nyasi, mkazoe taka, msafishe vyombo, msafishe madirisha. Unawaambia wanangu, kumtumikia Mungu kuna baraka, ili wakue wakifahamu ya kwamba hey, kumtumikia Mungu kuna baraka. Unapokuwa na majanga kazini, unaenda kwenye maombi, nenda nao. Mkiwa mnaombea, waomba nao, ili wajue kwamba tukipata tatizo tunamkimbiliaga Mungu. Tunashauriana, usiwaseme watumishi wa Mungu vibaya nyumbani kwako mbele ya watoto wako. Unawajengea kuwadharau watumishi wa Mungu. Hata kama, sikia, hata kama unataka kuhama kanisa ambalo ulilopo na umekorofishana na mchungaji wa pale, upasi kuambia wanao, huyu mchungaji ni tapeli, huyu mchungaji hafai, mshenzi, si nini. Unapotukana mtumishi wa Mungu, wao hawatajua ni huyu mchungaji tu, watajua ni wachungaji ni matapeli, sababu akili ya mtoto ina kawaida ya kugeneralize. Ndio maana mwanao anaamini ya kwamba dunia nzima hakuna baba bora kuliko wewe. Dunia nzima hakuna baba bora kuliko, kwa sababu ya kitu ambacho amefundishwa. Kitu ambacho amefundishwa ni hicho. So unaposema watumishi wa Mungu vibaya, unapoanza kukosoa na kuwatukana watumishi wa Mungu na kuwasengenya, mtoto anaanza kukopi. Nitakuonyesha kitu moja. Mwaka 92, wengine mlikuwa mjazaliwa bado. 92, nyumbani kwetu nimezaliwa familia ambayo ina wake watatu. So mtoto mmoja wa mama mkubwa alikuwa anakuja nyumbani kwetu mara kadhaa, kaka yetu kila jioni anakuja, sababu mama yangu alikuwa anajua kupika sana, mpaka leo bado alikuwa anajua kupika sana. So my brother used to come, tunakula naye. Sasa siku moja mama akamsengenya, akasema huyu naye ni mgeni wa kila siku. Akamsengenya wakati kaka yangu yule hakuwepo. Usiku mimi nilikuwa mdogo. Usiku alipokuja tena mida ya saa moja moja hivi kugonga hodi, akaingia, mimi nikaropoka. Mgeni wa kila siku. Lakini hii kauli niliipata kwa mama. Niliipata kwa mama. So kuna vitu ambavyo unafanya kwa watoto wana capture. Unapokaa kutukana serikali yao, kutukana nchi, unawafundisha wanao kutokuwa wazalendo tangu wakiwa wadogo. You are not proud of your country. Angalia Wamarekani. Wamarekani, they are proud of their countries. Yani they are proud of their country. They are proud to be Americans kwa sababu ndivyo wanavyofundishwa. Wanaingiziwa uzalendo tangu wakiwa wadogo kiasi kwamba hata hawa majasusi wanapopiga mabomu, kijana anaweza akaacha kazi ya udaktari akaenda kupigana vita jeshini kutetea America. America first. America first. America first. Kwa sababu wazazi wamewaumbia huo uzalendo. So ni kazi yetu sisi pia kama wazazi, ni kazi yetu sisi pia kama baba ndani ya nyumba kuwajenga wanao kupenda nchi yao, kuheshimu uchumi wao, kuheshimu malighafi za nchi yao. Unapokuwa na mwanao umekunywa maji, usitupe kopo barabarani. Unamfundisha littering, unamfundisha kuchafua mazingira. So unapotupa makopo hovyo ukiwa na mtoto wako, unamfundisha yeye hatatupa tu kopo, atatupa mpaka vitu vingine. So kama uko na mtoto wako, unapokunywa maji, chukua chupa, peleka eneo la kutupia, weka mule. Hii inaanza kuumba kitu kichwani mwake. I'll show you something else. Nikiwa na baba yangu alikuwa anapenda kutupeleka mahoteli makubwa makubwa haya. So mimi kwenda Kempinski, nimeanza zamani, kwenda sijui Kilimanjaro Hotel, mahoteli makubwa. Dad used to take us there. Na mara nyingi tukimaliza kula anamuita waiter, anachukua bill. Ndani ya ile bill alikuwa anaweka tip, anaweka kahela fulani kakumpa yule mhudumu aliyetuhudumia. Nikawa natazama naona, natazama naona. Hii imenifanya mpaka leo mimi hapa, mtu anaponihudumia nitamwachia tip, kwa sababu ni tabia imejengwa tangu nikiwa mtoto, to leave a tip kwa mtu anayekufanyia huduma. Leo hii mara kadhaa maeneo mengi naweza nikaenda sehemu nikapaki gari parking, nachajiwa shilingi 500, ndio pesa anayotakiwa kulipa kwa kupaki mahali. Lakini ninapotoka many times mlinzi yule aliyekuwa ananichaji pale nitampa hata 2000, depends na pesa gani hapo jirani. Napoenda redioni, napokuwa na vipindi vya redio, ma DJ ambao natumika nao kwenye vipindi, many times bila wao kuomba I give them tips. Ninapotoka redioni, yule mlinzi wa pale getini, I give him something, kwa sababu kuna wakati unakuta hana hata nauli. Nikilala kwenye hoteli, kama ninapoenda kwenye huduma mikoani, ninapolala hotelini, siku ninapoondoka, wote waliokuwa wananihudumia, watu walikuwa wananifulia, wale wanaohusika kunipigia pasi, ingawa wanalipwa, wanalipa pesa yao, lakini ninapoondoka kila mmoja I tip him, nampa something, kwa sababu nimefundishwa hivyo na mzee tangu nikiwa mdogo.
Baba alijenga maadili fulani ndani yangu. Hata kama alikuwa na makosa yake na matatizo yake mengi kama mwanadamu, lakini kuna mema aliyonifundisha ambayo sijayasahau mpaka leo nimeyashika. So kama baba una jukumu la kulinda familia yako. Number 5, jambo la tano, napo nakaribia kuhitimisha session ya leo. Jambo la tano, tuangalie kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili na kuanzia mstari wa 21. Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 21. Naomba Mungu baada ya session hii video iweze kwenda YouTube. Video ya jana tuliojifunza kwa habari ya namna ya kumjua mtu sahihi, na tumejifunza sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili inakuja, lakini sehemu ya kwanza tayari iko YouTube. Unaweza kutembelea Nick Shaboka JR. Andika Nick Shaboka JR YouTube na utaweza kupata hizo video. Usisahau kulike na kusubscribe, pia usisahau kushare. So jambo la tano, majukumu ya baba ya mwanaume kama baba wa familia. Jambo la tano. Sasa Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi. Nasoma Mwanzo sura ya pili mstari wa 21 mpaka wa 25. Anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana alitwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mstari wa 24, very important, mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Sorry. Jukumu la tano la mwanaume kama baba wa familia ni kulinda ndoa yake, kulinda mke wake, kupigania mahusiano yake na familia yake. Wewe umeshaoa ndugu yangu, kwa ambao umeshaoa. Baada ya kuoa, nilisema last week ya kwamba Mungu anakutegemea wewe kuwa baba kwenye familia yako. God is expecting you to be a father in your family. Mungu anakutegemea wewe kuwa baba. Ndio maana anasema mwanaume, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, atawaacha baba na mama yake, naye ataambatana na mkewe. So ni jukumu la mwanaume kuacha baba na mama na kuambatana na mkewe, ili yeye mwanamume akawe baba na mkewe akawe mama kwenye hii familia mpya ambayo huyu mwanaume anaianzisha. Wanaume wengi wa leo, kwa sababu ya kuvunjika kwa utaratibu wa mahusiano ya baba na mama, wamekuwa watoto wa mama. Hata baada ya kuoa bado wazazi wanakuwa na maamuzi makubwa ya mwisho kwenye familia yao, kwenye ndoa yao, mbali na yeye na mke wake. Sasa unapofanya jambo kama hili, ni kweli unampenda mama yako, ni kweli unamheshimu mama yako, lakini unapooa mama yako hapaswi kuwa na sauti kubwa ndani ya nyumba yako kuliko mke wako wa ndoa, kwa sababu hapa ni kwako. Na naposema kwako ni kwa sababu ya mke uliye naye. Pasingeitwa kwa fulani bila kuwa na mke pale. Mwanamke ndo anayekufanya wewe kuitwa mume na baba kwenye nyumba. So unapokuwa mwanaume ambaye mama yako ana sauti kubwa kuliko mke wako ndani ya nyumba hii, ni makosa. Kwa sababu unachokifanya una create uadui kati ya mama yako na mke wako. This is very bad and it's very wrong. Mama yako na mke wako wanapaswa kuwa marafiki, kwa sababu wewe umemuongezea mama yako mtoto wa kike. Wewe umemuongezea mama yako mtoto wa kike. So unapaswa kuwajenga katika mazingira ambayo watakuwa marafiki na sio kuwafanya kukompiti. Unapokuwa unamsikiliza mama kuliko mke wako, unafanya mke wako aanze kukompiti na mama. Na wanawake wengi, hasa wale ambao ndoa zao hazijasimama, hawanaga ethics za ndoa. So atakwambia usipelekeshwe na mwanamke kwa sababu yeye alikuwa na ugomvi na baba. So anataka kuvunja pia ndoa yako. Na wanaume wengi ndoa zenu zimevunjika kwa sababu ya kuruhusu mama kukuongoza kwenye ndoa. Wewe ukishakuwa, sikia wanasema mtoto kwa mama hakui. Sisemi kwamba umdharau mama yako, sisemi kwamba usimsikilize, lakini katika maamuzi, ukishaoa lazima udiscuss na mke wako wa ndoa kwenye maamuzi ya kuongoza nyumba yenu. Hauwezi kwenda kushauriana na mama yako wapi pa kujenga wakati una mke ndani ya nyumba. Hauwezi kwenda kushauriana na mama watoto wasome shule gani wakati una mke ndani ya nyumba. Huyu mke ana kazi gani sasa? Ni house girl au ni incubator, kwamba ni kifaa cha kufyatulia watoto tu? Then hana maamuzi, yaani mwisho wake yeye ni kuzaa, then baada ya kuzaa basi hana kazi. Ndio maana wengi hamfanikiwi, ndio maana wengi hambarikiwi, kwa sababu mama amekuwa the last say in your life. Mama yako ni wa muhimu, mpende mama yako, mtunze mama yako, lakini muonyeshe mipaka ya wazi, kwa sababu hii ndoa ikivunjika, atakayeteseka ni wewe na watoto wako. Mama yako ndoa yake ilikuwa ni kati yake na baba yako. Hii ndoa sio yake, hii ndoa ni yako na mkeo na watoto wako. So be very careful, usijenge uadui kati ya mkeo na wazazi wako. Usijenge uadui kati ya mkeo na mama yako mzazi. Tengeneza urafiki kwa kuonyesha mipaka wazi. Lazima mama afahamu. Kuna mtu niliwahi kuzungumza naye ambaye mama yake kwanza wameoana, mama amekuja kukaa kwao, sio mbaya lakini sio nzuri sana. Wameoana, mama amekuja kukaa nyumbani kwao, mama anaingia mpaka chumbani kwa mtoto wake, na mtoto ameshaoa. Huyu mama hana adabu. Huwezi kuingia kwenye chumba cha mtoto wako wa kuzaa na ameshaoa. Ukimkuta mke wake yuko uchi kule, unafanyaje? Lazima kuwe na mipaka ya wazi kati ya mama, mipaka yake inaishia wapi? Baba mipaka yake inaishia wapi? Ukishaoa sio mtoto wao. Ndio maana wanamfanyia mwanamke send off, kumlet out. Ndio maana wanakufanyia harusi na wanakupa usia kwenye harusi jinsi ya kwenda kuishi na mkeo, kwa sababu pale unavunja yale mahusiano ya kuingiliana mpaka ndani ya chumba. Kama hauumwi, kama hauumwi, hauko mgonjwa mahututi wa kuja kuonwa kitandani, mama yako hapaswi kuingia chumbani kwako bila ruhusa. Hapana. Na unapoona mama anataka kuvunja ndoa yako, we ndio mwanaume wa kuamua what to do. Huwezi kumwambia mke wako achague kati ya mama na wewe. No. No, ni kukaa na mama, kumwambia mama ninakupenda na kuheshimu, ni mama yangu na hutabadilika, lakini huyu ni mke wangu. Mwanamke anakutenga, mwanamke anakuharibia ndugu, mwanamke. No, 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 no. This is your house. Na sio your only house. Ni nyumba yako na mke wako. Ni nyumba yako na mke wako. Mpende mama yako, lakini don't give her too much freedom over your wife. Huyu mke ameolewa na wewe, hajaolewa na mama yako. Najua kuna wengine mnanikasirikia kwa sababu mmelelewa vibaya, malezi machafu, na kwa sababu hamjapata watu wa kuwaonya. Ndio maana Mungu ameniinua kama baba kuzungumza na maisha yako. Unapaswa kujenga mahusiano mazuri, become a bridge, uwe daraja kati ya mama yako na mke wako, uwe daraja kati ya mama ya mke wako na baba yako, na sio kutengeneza ukuta. Don't build a wall, but build a bridge, connect them. Usikae na mama yako kumsengenya mke wako. Hapana, we ni wa kumtetea mkeo.
It is your work to fight for your wife. Ngoja nikusaidie, si kama muda wangu utanitosha, my God. Ngoja nikusaidie. Kuna bwana mmoja ambaye alioa mke, na mke alioa kwa bahati mbaya, dada zetu hawa wa mjini hawa kupika akawafahamu, so wakaenda naye ukweni. Walipoenda kutembelea ukweni kwa baba na mama yake, kama mila zetu za Kiafrika zilivyo nyingi, mke anapofika anapelekwa jikoni kupika. So binti akapelekwa jikoni kupika. Alipoenda jikoni kupika, akapika ubwabwa mzuri na mboga na nini, lakini akazidisha chumvi kwenye ubwabwa. Chumvi ikawa kali sana kwenye ubwabwa na kwenye mboga, chumvi ikawa kali mno. Sasa wakati wametenga chakula mezani, wakati wametenga chakula mezani, walipoanza kula, hey, ghafla kila aliyekuwa anatia kijiko anaweka mdomoni, anaguna kwa sababu ya chumvi ilivyokuwa kali. Sasa huyu mume alikuwa bado anafanya fanya vitu, hajaanza kula. Alipotia kijiko na yeye akaona chumvi ni kali, na anajua aliyepika ni mkewe. Akamwambia, mke wangu, hebu niongezee chumvi. Kila mtu analaumu kwa chumvi ni kali, anasema mke wangu, hebu niongezee chumvi. So akapewa chumvi, akaendelea kujaza na Yesu salt shaker kwenye chakula. Anasema yani nimemzoesha mke wangu kunipikia chumvi nyingi sana. Anamwaga, anamwaga, anaongeza chumvi juu ya chakula. Anaongeza chumvi, anaongeza chumvi, anaongeza chumvi. Sasa wazazi wake wakaanza, no, usile chumvi kali hivyo. Wazazi wanamwambia usile chumvi kali hivyo, chumvi sio nzuri. Sema hapa, nimezoea mama, nitaacha taratibu. Kwa hiyo wazazi wote na ndugu zake wakajua, kumbe ndugu yetu ndio kamharibu mke wake kumpikia machakula yenye chumvi nyingi, sio kosa la mkewe. Akawa ameshamkava mke wake, amemfunika na aibu mbele ya wazazi wake. Sasa wewe mkeo akitukanwa na wewe unashadidia, ndio una adabu, ni makosa. Unapaswa kumlinda mke wako, unapaswa kumkava mkeo. Kama ana makosa mtetee mbele za watu, njoo muone chumbani mkiwa wawili. Lakini ndugu zako hawapaswi kufahamu madhaifu ya mkeo, ni makosa makubwa. Mnapokorofishana na mkeo, usiwapigie ndugu zako, bora upigie upande wa kwao, uongee nao. Usiende kuambia ndugu zako huyu mke ana adabu. Wao kwa sababu sio ndugu yao watamchukia. Wao mtu wa maana kwao ni wewe na wala sio mke wako. So they will fight for you. They will fight for you and then they will hurt your wife. Watamuumiza mkeo. So kama baba kwenye familia, ni jukumu lako kumlinda mke wako, to provide protection, kumlinda. Ndio maana ametoka kwenye ubavu wa kushoto, which means ni mahali ambapo moyo upo, ni pa kulindwa. Ubavu unafunikwa na mkono, ni mahali pa kupigania. Fight for your marriage. Tetea ndoa yako, tetea nyumba yako. Usiishi na mke bora liende. No, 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 no. Usiishi na mke bora liende. Love your wife. Or a happy wife gives you a happy life. Ukiwa na mke mwenye furaha, utakuwa na maisha yenye furaha. Ukimpasua kichwa mkeo akakugeuzia upasua kichwa, utajuta kuzaliwa. I'm telling you. Ukimuumiza kichwa mkeo, na akaimba R. Kelly akasema, when a woman is fed up, mwanamke akichoka akasema sasa ngoja nikuonesha na mimi ni chizi, ndugu yangu utajuta kuzaliwa. Just love her, mfanye aamini kuwa unampenda, mfanye aamini kuwa unamjali. A happy wife gives you a happy life. Yes, mfanye aamini kuwa unamjali, utaishi paradiso. Mungu amekupa mkeo kama ulinzi kwako. Fight for her, love her, show her care. Once, hata kama ni mara moja moja, mshukuru. Mshukuru kwa chakula anachokupikia. Amekunyoshea, amekupa nguo, mwambie baby thank you. Kwani unachubuka ngozi ndugu yangu? Just to say thank you. Kwani unachubuka ngozi? Uchubuki ngozi kumwambia asante. Mke wangu ana Instagram page yake, mimi na Instagram page yangu. Ana uhuru wake, lakini Jana nikaangalia amepost tangazo langu la ibada la Facebook Live, nikamwambia baby, thank you for posting. Akashangaa sasa, you are thanking me for what? No, thank you for posting. Yes, ni mke wangu, ana haki kunisupport na ananisupport kila siku, lakini I tell her thank you because she has to be happy. I have to appreciate her. Lazima nimshukuru. Ninapomaliza chakula nikishiba, ambia baby asante. Hata kama ni pesa nimetoa mimi, doesn't matter, kwa sababu she's my wife. Kuna wanaume wangapi ambao wanatoa hela na wapikiwi? Wanakula hotelini. Wangapi? Wangapi nyumba zinawaka moto? Sasa we mke wako anakufurahisha, anakupa mapenzi, anakuzalia watoto, hakuchiti. Una mke ambaye unarudi nyumbani muda wote yupo. Unashika simu yake haina makorokoro, haina madudu, lakini bado unampasua kichwa. Wewe ndio umekuwa mume kilanga, mume tatizo. That's not right. That's not right. As a man, you should provide a paradise for your house. Tengeneza paradiso, tengeneza Edeni ya mke na watoto wako. Tengeneza Edeni ya mke na watoto wako. Wewe ni baba. Mambo yakiharibika, mambo yakiharibika, nyumba ikavunjika, hata marafiki zako watakucheka. Kuna mtu akaniuliza swali kwamba pastor, kwa nini wanaume wengi wake zao wakifa wao hawadumu muda mrefu, lakini mwanamke mume akifa anaweza akaishi muda mrefu? Sababu ya kwanza ni hii. Sababu ya kwanza ni hii. Mama kuna vitu vingi sana anavyofanya kwa mume wake ambavyo mume huwa havioni. Unashangaa umemaliza kuoga unakuta tayari ameshanyoosha nguo akakuwekea pale, amekutolea soksi safi, amekutolea vesti, amekutolea hanki, mkanda umeandaliwa, umevaa, bebe mgoja anakurekebisha tai, ujui soksi imefuliwa saa ngapi, ujui vesti imefuliwa saa ngapi, you don't know. Unatoka, no, usiondoke bila kunywa chai. Ukienda chai imeshaandaliwa, umekunywa. Umeenda kazini, umerudi na stress, maji yashawekwa kama mnaweka maji bafuni, unaenda kuoga. Sasa unakuta vitu vingi sana vinafanyika kirahisi na maisha yako yanaenda. Sasa huyu mama akifa ghafla, ule tu upweke wa ndani ya nyumba, unaamka asubuhi, umeshazoea kuamka late kwa sababu unajua utakuta nguo imeshanyooshwa, soksi zimeandaliwa, vesti ipo pale, una boxer mpya au una boxer safi. Sasa unaamka, boxer ya jana uliovaa inabidi uirudie, soksi ni chafu, nguo hazijafuliwa, hazijanyooshwa, umeshachelewa kazini. Hii stress pekee hapa asubuhi inakuharibia nusu siku. Ukirudi jioni chakula hakijapikwa. Hata kama wamepika maoskeli hawajui testi yako. Umepikiwa chai hata hawajui kama unatakaga mdarasini. They don't know. Ndio maana uishi muda mrefu. That's why men die. Lakini pia mama ana faida kubwa sana kwenye maisha ya mwanaume. Sasa mwanamke yeye akishazoea, akishakuandalia na anajiandaa na yeye anaendelea na watoto. Nikasoma sehemu moja, nakaribia kuhitimisha. Kasoma sehemu moja, kuna mtu alituma post kwenye group langu la ndoa na akasema mara nyingi baba akitaka kwenda kulala anaamka sebleni, anazima TV, au kama kuna watu wanaangalia anawaachia remote, ananyanyuka papa anaenda chumbani. Lakini mama akiamka ataenda kuhakikisha watoto wamelala. Wamelala. Yule wameandaliwa nguo zao za shule za asubuhi wameandaliwa. Kuna mkate wa kunywa chai asubuhi wakiwa wanaenda shule upo. Milango imefungwa, imefungwa. Dada anataka nini asubuhi? Bado ana hela imebaki jikoni, ana hela ya kuongeza. Atachunguza vitu kama 10 kabla ya kwenda kulala. Akija kuingia ndani baba anakoroma. Na bado baba akifika ndani baba akishtuka anataka ngono tena. So women they suffer a lot. Appreciate your wife. One day mwambie tu, mtumie tu message, mke wangu asante kwa kuwa mke wangu. Asante kwa kusimama na mimi. Wewe ni mkorofi, wewe ni msumbufu, una majanga mengi, bado mkeo anakuvumilia na bado unamsumbua tena. Na bado unachepuka. Na bado unafanya mambo ya ajabu. Bado anakutana na message za wanawake wengine. Bado anatukanwa na wanawake wa nje. Wewe unataka Mungu akuue. Unachokitafuta ni kuuawa na Mungu. Hawa mama machozi yao sio mazuri. Machozi yao sio mazuri. Mke wako anapokulilia kila siku unamuumiza moyo, unajitengenezea laana.
Ndio maana mnashangaa mnapata maajali, mnakatika miguu, mnapasuka vichwa, kwa sababu kuna mtu analia kila siku hapa kwa sababu yako. Akuhudumie, akusaidie, akutetee. Unafikiri mkeo atongozwi? Anatongozwa sana, tena anatangaziwa dau, na kuna watu wana hela kukuliko. Na kwa taarifa yako, kuna watu mko mnasikiza siku leo, bosi wako anatongoza mke wako kila siku, mke wako hasemi, hataki akuharibie kazi. Sasa angekuwa mpuuzi kama wewe, angetembea na bosi wako na hapo hapo chini ya ofisi yako, na ungeshangaa umepandishwa cheo, kumbe umepandishwa cheo kwa gharama ya mapaja ya mkeo. So thank them wanapokuwa waaminifu. Mshukuru mke wako anapokuwa mwaminifu, usimpe stress, kwa sababu Mungu anasikiliza sana kilio cha mwanamke, kwa sababu mwanamke ni wazo la Mungu. Mungu alikuwa ameshaumba kila kitu, amemaliza, ndio akasema si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. So anapokuletea msaidizi ukamnyanyasa, unamtukana Mungu. Nikirudia kipindi cha pili nitakuja kukuonyesha laana inayotokea baada ya mwanamke kulia machozi. Hii nitaisema kwenye session ya tatu. So leo ni sehemu ya pili. Leo tuhitimishe hapa na tuombe. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Kumbuka kunifuatilia kupitia YouTube Nick Shaboka JR na Facebook Pastor Nick Shaboka au Nick Shaboka JR, na pia Instagram Pastor Nick Shaboka. Mungu akubariki, Mungu akutetee, ukawe na usiku mwema. Kila ambacho unakifanya kikafanikiwe. Wewe ambao unatafuta kazi, Mungu akupe kazi. Unatafuta ajira, Mungu akupe ajira. Wa biashara, Mungu akupandishe. Unayefanya tenda, Mungu akuongeze na akuzidishe. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakupenda, ninakuheshimu na ninakutakia mema kwenye kila ambacho unakifanya. Mungu akubariki sana. Asante kwa support. Na wale ambao mmekuwa mnatuma sadaka zenu kusupport huduma, Mungu awabariki. Namba za mawasiliano ni 0755 0755 311 004, 0755 311 004. Baada ya kipindi hiki, naamini Mungu kwa neema yake, somo litaenda YouTube. Karibu kuangalia, tazama, na waalike na wengine pia kutazama na kusubscribe. Mungu awabariki sana na kutakia usiku mwema. Mpaka session nyingine tena ya majukumu ya baba, usikose kuwasiliana nami. Mungu akubariki. Karibu endelea kutazama. Thank you.